Research ilivyosema na madhara yake na jinsi gani inaathiri masikio yetu na jinsi gani wana fuse ambapo tunaweza tukalinda masikio yetu. Teknolojia huwa ina faida lakini pia ina madhara. Kwa hiyo tunajitahidi pia kuelimishana kuepukana na madhara ya Fuse Technology 101. It's your techie DJ Smart 255 hapa hapa SNS. Tech Updates. Zaidi ya vijana bilioni 1 duniani wako kwenye hatari ya kupoteza uwezo wao kusikia, anasema Lauren Dillard. Dillard ni mshauri wa World Health Organization, shirika la afya duniani, lakini pia postdoctoral wa Medical University of Carolina. Kuwepo kwenye sauti ya juu kwa muda mrefu sana unaharibu sensa za masikioni, na iwapo zoezi hili litaendelea kwa muda mrefu, huenda zikaua kabisa sensa za masikio, ambayo itapelekea kupoteza uwezo wa kusikia au kupata ugonjwa tinnitus au kupata madhara yote mawili, kwa maana kwamba kupoteza uwezo wa kusikia lakini vile vile kupata tinnitus. Tinnitus is when you are experiencing ringing or other noises in one or both your ears. Ni pale unaposikia sauti ya kulia au mvumo kwenye moja ya sikio lako au yote mawili. The noise you hear when you have tinnitus isn't caused by external sound. Ile sauti au makelele unapoyasikia ukiwapo na ugonjwa wa tinnitus hayatokani na sauti ya nje, and other people usually can't hear it, na watu wengine huwa hawaisikii sauti. Tinnitus is a common problem, ni tatizo ambalo lipo. It affects about 15 to 20% of people. Linaathiri kati ya asilimia 15 mpaka 20 ya watu, and is especially common in older adults. Ni ugonjwa ambao uko sana kwa watu wazima. Lakini vile vile upande wa pili ni kupoteza uwezo wa kusikia. Kwenye masikio huwa kuna vinyweleo. Vile vinyweleo inapokuja sauti vina bend kidogo, vinaipokea ile sauti alafu vina translate katika hali ambayo sisi tunaisikia. Kwa hiyo inapokuwa sound pressure ni kubwa sana, huwa vina bend kupita kiwango na vinaathirika. Na vile vinyweleo vikifa au vikivunjika huwa havioti tena. Kwa hiyo kuna athari ya mtu kutokuwa na uwezo wa kusikia tena. Huu utafiti ambao umesimamiwa na Bwana Dillard umechukua zaidi ya miaka 20. Ulianza mwaka 2000 mpaka mwaka 2021. That's approximately 20 years. Hiyo ni takriban miaka 20. Na utafiti huu umefanyika kote duniani. Ugunduzi huu umegundulika kwamba matatizo haya yanatokana na matumizi ya headphones or earphones au kuhudhuria sehemu ambazo zina makelele makubwa, let's say kama concerts au kama show au sehemu zenye kumbi za starehe kama mabaa na nightclubs. Na utafiti huu ndo maana umesema asilimia kubwa ambao wako kwenye hatari ya kuathirika kupoteza uwezo wao kusikia ni vijana, kwa sababu vijana ndo asilimia kubwa wanapenda sana kwenda kwenye bata na baadhi ya matamasha. Sasa wale ambao wanatumia headphones au earphones mara nyingi huwa wana sauti, kipimo cha sauti huwa kinapimwa kwa decibels. Sasa wao asilimia kubwa wanatumiaga average ya sauti wanaotumia ni 105 decibels, decibels 105. Na kwenye matamasha au concerts au kumbi za starehe au bar au nightclub, asilimia kubwa sound pressure au sauti inakuwaga decibels 104 mpaka 112. Sasa wengi mtakuwa mnashindwa kuelewa kwamba okay, decibels 100, 102, 120, 10 ni decibels gani ambazo ziko salama kwako na zipi ambazo ziko hatari. Sasa tukiangalia hii chart pamoja, decibels 20 it's tickling watch, ni saa. Decibels 30 is leaves rustling or whispers, ni minong'ono au ni majani. Unasikia upepo unavyopiga kwenye mti alafu unasikia yale majani, yale ni decibels 20. Decibels 30 mpaka 50 ni average room noise, ni makelele ya kawaida ambayo yako kwenye chumba. Decibels 60 is background music, ni music ambayo inakuwa kwenye background. Decibels 70 ni average office noise, ni kwenye ofisi, sauti ambayo mara nyingi inasikika kwenye baadhi ya maofisi, hizo ni decibels 70. Decibel 75 is landscaping equipment from inside the house. Decibel 70 ni vifaa ambavyo vinatumika kwa ajili ya gardens, let's say kama ile mashine ya kukatia majani ambapo wewe uko ndani lakini vile vifaa viko nje. Decibels 80 inside an airplane, electric vacuum, ni pale sauti unayosikia ukiwa ndani ya ndege. Kwa hiyo ndege acoustic treatment yake is very high, so unayoisikia wewe ukiwa ndani ile ni decibels 80. Au kukiwa kuna mtu anafanya usafi wa makapet, ile hoover unavyoisikia, that's 80 decibels. Decibels 85 city traffic from inside a car, noisy restaurant, ni unapokuwa kwenye foleni alafu wewe uko ndani ya gari, yale makelele unayoyasikia Ile ni decibels 85, au ukiwa kwenye mgahawa ambao una makelele, that's 70, 85 decibels. Na hapa ndo wataalamu, mfano kama CDC ya Marekani inasema 85 decibels ndo kiwango ambacho salama, haitakiwi kuzidi hapo. Na CDC wanasema, CDC ya Marekani, Center for Disease Control, wanasema kwamba decibel 85 that's the safest kiwango cha sauti ambacho kwa matumizi ya binadamu. 90 decibels hair dryer. Wanawake zaidi mnajua mkiwa saluni ile sauti unayosikia kutokana na hair dryer ile ni 90 decibels. 95 decibels, decibels 95, food processor, DJ school, dance, crowing, roaster. Ni sauti ambayo unasikia let's say vile vifaa vya kutengenezea chakula, food processor especially juice, DJ school ni kwenye ma DJs wanapokuwa wanajifunza, dance au crowing rooster au jogoo anapopiga makelele. Decibels 95 mpaka 100, approaching subway train. Hii kwa bongo ni ngumu kuelewa, lakini nadhani kwa sababu hatuna subway, lakini ni makelele ya train inapokuwa inakuja, au honi ya gari unapokuwa takriban yani 16 feet. 16 feet ni kama mita 5 takriban. Decibels 105 mpaka 110, night clubs, bar, gas powered leaf blower or ice cream truck. Ni kwenye maklab mengi sana zinacheza kwenye decibels 105 mpaka 110. 110, trombone, dog barking in a ear, ice cream truck. Hivi ni vitu ambavyo kibongo ni ngumu kuelewa, lakini wanasema ni sawa na mbwa anavyobweka, baadhi ya magari ya matakataka wanavyopita, wanavyotangaza zile. Decibels 110 mpaka 120, rock or pop concert. Ni matamasha ya rock au pop, na ni matamasha ambayo yanakuwa na makelele sana. Decibels 130 ni jackhammer. Jackhammer kuna vifaa vya ujenzi ambavyo mara nyingi vinatumika kuvunjia manyumba, unasikia kama yanagonga gu, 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 gu. Decibels 135, jet engine from 100 yards, ni engine ya ndege ukiwa takriban mita 100 kutoka pale. Na decibels 140 ni gunshot, ni sauti ya bunduki inapokuwa imepigwa. Sasa ukiangalia hapo kuna sehemu wametumia rangi ya kijani, nyingine wametumia ya orange. Sound at or below 7 decibels are safe. Wanakuambia sauti ambayo iko decibel 70 kushuka chini ni salama. Sound above 70 decibels can harm your hearing over time. Sauti zenye decibel 70 kuendelea juu zinaweza zikaathiri uwezo wako wa kusikia kwa muda mrefu. Kwa hiyo kadri sauti inavyozidi kuwa kali inaathiri uwezo wako wa kusikia ndani ya muda mfupi. Sasa hapa pia tupitie tuangalie kwamba wanakuambia kwamba usikilize kiwango gani cha sauti kwa muda gani. Anasema hivi, continuous decibel, decibel 85 hautakiwi kusikiliza zaidi ya masaa 8. Decibel 88 hutakiwi kusikiliza zaidi ya masaa 4. Decibels 91 hutakiwi kusikiliza zaidi ya masaa 2 kwa mfululizo. Decibels 94 hutakiwi kusikiliza zaidi ya lisali moja kwa mfululizo. Decibels 97 hutakiwi kusikiliza zaidi ya dakika 30 kwa mfululizo. Decibels 100 hutakiwi kusikiliza zaidi ya decibels 15, zaidi ya dakika 18, 15, hautakiwi kusikiliza zaidi ya dakika 15 mfululizo. Decibels 103 hautakiwi kusikiliza zaidi ya dakika 7.5 mfululizo. Decibels 106 dakika 3.7. Decibels 9 dakika 1.2. Decibels 110 ni chini ya dakika 1. Decibels 115 ni chini ya sekunde 30. So ukiangalia chati hii unakuja kujifunza kwamba ukikaa kwenye sehemu au ukiwa unasikiza headphones zako au uko kwenye tamasha umekaa kwa muda mrefu, na mara nyingi sana huwa tukikaa tunakaa pale masaa, huwa zinaumiza uwezo wetu wa kusikia. Na hii research imefanywa dunia nzima na imefanywa kwa muda mrefu sana, na ni research ambayo iko endorsed na imepokelewa na World Health Organization, shirika la afya duniani. Ukiangalia sisi matumizi yetu ya makelele au consumption yetu ya makelele, tunakaa kwenye kelele kwa muda gani na kwa kiwango gani, utakuja kugundua kwamba hata sisi wenyewe tuko hatarini kupoteza uwezo wetu wa kusikia au kudevelop ugonjwa wa tinnitus. Kuna njia kuu mbili za kujua sauti ni kubwa kiasi gani. Njia ya kwanza ni simu, iOS au Android, ingiza sound meter au dB meter kwenye Play Store au App Store. Kwa hiyo hapo ukiangalia inaonesha sound meter ninacheza kwenye average gani. Hapa inaonyesha 45 mpaka 78, na hapa ni kwa sababu ninaongea, kwa hiyo inachukua moja kwa moja, lakini naomba ninyamaze tuone inashuka mpaka wapi. Umeona imepiga kwenye 46 average, lakini nikiongea Inaongezeka. So hapa inanionyesha kwamba sauti yangu inaendana na wapi. Ukiangalia hapa chini inaonyesha busy traffic, phone ringing au busy street or normal conversation inacheza hapo. Kwa hiyo hii ni moja ya app ambayo mtu unaweza ukaitumia kwa ajili ya kujua ulipo sound iko kiasi gani. Lakini njia nyingine tukiangalia kwenye hii hapa chart inakwambia hivi, signs your hearing is at risk, dalili ambazo kwamba uwezo wako wa kusikia uko kwenye hatari. Ya kwanza, you have to speak up, kwamba unatakiwa uongeze sauti yako katika hali ya kawaida. Sauti ambayo ungeitumia kawaida inabidi uiongeze. Do you or all the people who are with you have to speak up to hear each other? That's a big cue it's too loud where you are. Unapoona kwamba sehemu ambayo upo na wenzio inabidi muongeze sauti ili musikilizane, hiyo ni dalili kwamba sauti ya hapo ni juu na ni hatari kwako. Njia ya pili, you keep moving closer, kwamba kadri muda unavyoenda mnazidi kusogeleana ili musikizane zaidi, ili sauti ifike zaidi. Kwa hiyo kama ni kwenye tamasha au ni kwenye concert au ni kwenye bar au ni kwenye night club, ukiona hivyo ujue kwamba sauti muliopo ni hatarishi. And later and baadaye, speech sound muffled, kwamba sauti yako inaanza kusikika kama inakuaruza kuaruza. Na hii mara nyingi tushaikuona watu wanaenda either kwenye club au kwenye show au wapi, alafu akitoka pale sauti imekauka. Hiyo ni dalili kwamba sauti yao ilikuwa ni kubwa sana, kwa hiyo walikuwa wanalazimisha kuongea kwa sauti kubwa kwa muda mrefu mpaka wakakauka sauti. Utasikia maana koo imekauka. If your hearing is muffled, au kama uwezo wako kusikia kama hauko clear au dull, umepooza, leave a noisy place, ondoka. You've likely damaged your hearing. Unapoona kwamba uwezo wako kusikia mtu unapoongea au sauti haiko clear, kama ina mawingu mawingu, kuna dalili kubwa kwamba tayari umeshaathiri uwezo wako wa kusikia, lakini haijulikani ni permanent au temporary. Ikiwezekana ondoka hiyo sehemu ambayo upo, usichukulie poa, kwa sababu kadri unavyozidi kukaa unazidi kuathiri uwezo wako wa kusikia. Your hearing hurts or are ringing. Dalili nyingine ni kwamba masikio yako yanauma, ukisikia sauti inauma au yanavuma. Ukisikia dalili hiyo kwamba sehemu uliyokuwepo ina sauti kubwa au ni hatari. Sasa kitu gani ambacho unatakiwa kufanya kutokana na research hii ya Bwana Dillard? Anasema hivi, ringing ears are good sign you're damaging your ears, kwamba ukisikia masikio yako yanavuma ni dalili kubwa kwamba unaumiza masikio yako. Kwa hiyo at once, hapo hapo nyanyuka, ondoka hiyo sehemu. Au kama unasikiliza, let's say unatumia smartphone au vitu kama hivi, huwa vinakushauri kwamba sauti unasikiliza is too high. Mara nyingi huwa tunadharau, tunaendelea kuongeza. Yaani hivi vifaa vina uwezo wa kubalance na kujua sauti zinatoa ni kiasi gani au dB ngapi. Kwa hiyo inapofikia kiwango ambacho sio salama, vinakupa warning, vinakupa onyo kwamba sauti unasikiliza sio sahihi au sio salama kwa masikio yako. Tushai kucover headphones na hatuko hapa kusema headphone gani ambazo ni bora, ila kuna headphones ambazo zina vitu inaitwa noise cancellation, kwa maana kwamba zinazuia sauti za nje zisiingie kwako. Na noise cancellation kuna active na kuna passive. Hiyo ni somo la siku lingine, lakini jitahidi utumie headphones zenye noise cancellation, iwe ni active au iwe ni passive, kwa sababu kadri inavyoweza kuzuia sauti ya nje utaenjoy sauti ya ndani, na kadri sauti ya nje inavyozidi kuingia utalazimika kuongeza sauti ya ndani ili sauti ya ndani iizidi sauti ya nje. Matokeo yake inaumiza masikio yako. Na ukiwa sehemu za public au concert, unachotakiwa kufanya cha kwanza, kaa mbali na speakers. Wengi watu tunapenda kukaa mbele kabisa, na kuna mara nyingi sana za DJ nishai kuona watu wanakaa kabisa kwenye speaker. That's very damaging to your ear. Hiyo ni hatari sana kwa masikio yako. Ukiwa katikati, that's the best place or the safest place for your ears. Kingine, jitahidi upate breaks, kwa maana kwamba unaweza ukakaa, unaona hapa tumepitia chart kwamba ikiwa sauti ni level fulani usisikilize zaidi ya muda fulani. Kwa hiyo ukiwa na uwezo unakaa pale unasikia, alafu unatoka kidogo unaenda nje unarudi unakaa. Mimi huwa na tabia hiyo as a DJ, naweza nikakaa sehemu nikapiga nikatoka nje napumzisha kidogo masikio, then narudi ndani, natoka nje narudi ndani. Kwa hiyo hata wewe nakushauri ukiwa kwenye night club au kwa sehemu yoyote yenye sauti kubwa, uwe unachukua breaks, toka nenda mbali, pumzika kidogo, come back, uwe una breaks in between, usikae muda mmoja mrefu kwenye sauti kubwa. Pia kuna kitu kinaitwa ear protection au ear plugs. Kuna vitu vya kulinda masikio yako huwa vinawekwa humu. Kwa waogeleaji wanajua ukizama chini waga kuna pressure ya maji inaweza ikaathiri masikio, kuna plugs wanaweka. Lakini pia kuna ear plugs kwa ajili ya sehemu zenye makelele, unaweza ukavaa, ina balance sauti ambayo ni kubwa isiathiri masikio yako.
Na hii research mimi nimeipitia, yani nimeidadavua, nimeileta kwenye sura ambayo ni rahisi kwako kuielewa, lakini ukitaka kuipitia kwa urefu wake inapatikana kwenye hii site ambayo ni 7news.com.au, au asili ya hii research iko kwenye site hii hapa BMJ Global Health, ndo utapata original research asilia ipo hapo. Lauren K. Dillard, Malachi Ochieng Arunda, Lucero Lopez Perez, Rixado X Martinez, Lucia Jaminis, Shelly Chadha. So kwa faida yako au kwa research in deep, nenda kaisikilize. Hiyo tumepitia generally research ilivyosema na madhara yake na jinsi gani inaathiri masikio yetu na jinsi gani wana fuse ambapo tunaweza tukalinda masikio yetu. Teknolojia huwa ina faida lakini pia ina madhara. Kwa hiyo tunajitahidi pia kuelimishana kuepukana na madhara ya teknolojia. Ila sasa kuna kuja upande wa pili ambao huu ni ushauri wa DJ Sma kwa mamlaka zetu ambazo ni Wizara ya Sanaa na Michezo, upande wa NEMC, Wizara ya Afya, BASATA na mamlaka zote ambazo zina deal na uhusiano na usalama na afya. Cha kwanza ninachoshauri, and I've said this before, naomba nirudie tena kwamba DJs wawe na leseni, kwa maana kwamba ili mtu upate leseni unatakiwa ufanye training. Kwa hiyo kuwa kuna training ya ma DJs ambayo wakishafanyiwa wataelekezwa vitu aina hii na vinginevyo, watajua, and katika implementation yake itapunguza kwa kiasi kikubwa sana. Sasa swali linaweza likaja, DJ tayari anajua kumix, anajua kubonyeza, anajua kubadilisha nyimbo, why, kwa nini aende akachukue leseni? Kwa nini aende akachukue course? Sasa ili unielewe, nitatumia mfano. Simply because dereva anajua kuwasha gari, anajua kutia gia, anajua kubalance mafuta iwe ni manual au ni automatic, na kusogeza gari kutoka sehemu moja au nyingine, haimaanishi kwamba amekidhi vigezo vya kuingia barabarani. Mimi ni member wa RSA, Road Safety Ambassadors, au mabalozi wa usalama barabarani, na kule watu tunafundishana vitu vingi sana. Kwa mtu ambaye sio trained, anapoendesha barabarani yeye anaonaga tu kuhamisha gari sehemu moja au nyingine, lakini kwa mtu ambaye amefundishwa au ameenda driving schools, anajua kwamba kwa mfano unapoendesha chini kwenye huwa kuna mistari, either unaweza kukuta mstari mmoja uwe ni mweupe au ni wa njano, au unaweza kukuta mistari miwili, au unaweza kukuta ni mstari umeunganika, au unaweza kukuta mstari umevunjika vunjika, au unaweza kukuta mstari mmoja umeunganika alafu pembeni yake kuna mstari ambao umevunjika vunjika. Zote zile zina maana. Kuna sehemu ambayo inakuruhusu kuovertake, kuna mstari ambao haukuruhusu kuovertake, kuna mstari ambao unaruhusu upande mmoja overtake lakini hauruhusu upande mmoja overtake. Zote zina maana. Kwa hiyo mtu ambaye hajawa trained hawezi kujua kuimplement hivi vitu. Let's say kuna sehemu ambazo kuna vibao ambavyo vya 50 kwamba ukifika sehemu hii unatakiwa upunguze speed iwe ni 50 kushuka chini. Lakini ukiacha vibao kuna 50 ambao huwa inaandikwa kwenye lami. Especially watu wa mjini hawavijui, lakini vipo. Lakini kuna sehemu ambazo unatakiwa ushushe 50 hata kama hamna kibao. Especially watu ambao wanasafiri safari ndefu wanajua sehemu yoyote ambayo kuna population ya watu unatakiwa upunguze speed yako mpaka 50 hata kama hakuna kibao. So kuna umuhimu pia wa training hata upande wa ma DJ. Simply because unajua kumix na kubadilisha nyimbo or simply because unajua kuwasha gari na kuendesha haimaanishi kwamba you're qualified kuingia barabarani. Matokeo yake ni kwamba mtu asipojua hivi anaweza akajisababishia madhara yeye mwenyewe au akasababishia madhara watumiaji wengine au akaharibu miundombinu. Let's say kuna baadhi ya sehemu kuna main road, alafu kuna njia za mchepuko. Mtu asiyejua yupi ana haki ambaye either anaitoka kwenye mchepuko au anatoka kwenye main road kukata kona. Hivi ni vitu ambavyo mtu asiyekuwa trained hajui. So it's exactly the same thing. Kuna umuhimu wa DJs kuwa trained, wakapewa license, wakajua jinsi ya kufanya kazi zao kwa uweledi. Upande wa pili, DJ Sma anashauri kuwa kuwe kuna sound system installers and operators, au kwa lugha ambayo sio sahihi lakini tunaitumia sana njiani au mtaani, sound engineers. Vile vile kuwe kuna kozi maalum. Tuna DIT, tuna VETA, tuna chuo, kuna vocational training centers ziko nyingi. Kwa hiyo iandaliwe curriculum kwa ajili ya kozi ya watu waende wakasomee jinsi ya kufunga sound, kwa sababu unakuta mtu anatumia speaker ambayo sio sahihi, wiring yake sio sahihi, anatumia balance ya ohms na speaker na vitu kama hivyo, hata aina za wires zinatumia watts ngapi, zinapitisha ohms ngapi, zote ni hatarishi. Sasa mtu unaweza kusema mbona ambao tayari wapo si wanafunga sound na tunasikiza mziki? Ni sawa sawa na kusema sawa, dereva anajua, ashakuwa trained, ameshapewa leseni yake, anajua kuendesha, lakini Gari analolitumia limekidhi vigezo? Unaweza kukuta gari limewaka na linatembea, ila halina indicator, halina taa, halina wiper, halina spare tire, halina jeki. Kwa hiyo simply because linatembea halijakidhi vigezo vya kutumika barabarani. Kwa hiyo matokeo yake anataka kukata kona, hajaweka indicator, anakata, mtu anakuja anambutua. Au siku anaendesha haoni mbele na wanaoendesha hawamuoni. Kwa hiyo matokeo yake inaweza kasababisha ajali. Upande wa pili vile vile unaweza ukakuta gari imekidhi vigezo vyote, ina indicator, ina taa, tairi ziko vizuri, brakes zinashika vizuri, lakini inatumika kwenye njia ambayo sio sahihi. Mfano, kuna trailers. Trailer unakuta ni kubwa, inabeba uzito mkubwa, alafu inavuta bado kipande nyuma. Kuna barabara utakuta imeandikwa 10 ton, max 10 ton, au kuna baadhi ya majengo au baadhi ya sehemu utakuta imeandikwa maximum height 3 meters. Haimaanishi kwamba imekizi vigezo ya kutumika sehemu sahihi. So it's exactly the same thing. Simply because speaker inatoa sauti haimaanishi inatumika sehemu sahihi. Na sehemu nyingi sana nishashuhudia zinatumiwa aina za speaker sio sahihi katika sehemu ambazo sio sahihi, na matokeo yake ndo haya, zinaathiri watu, zinaleta shoti. Mimi nimesomea umeme, nimesomea VETA miaka miwili, nimesoma VETA Tanga electrical installation, nina certificate mbili, nina CBET pamoja na level 3 ya electrical installations, lakini nimesomea electronics VETA Chang'ombe. Ndo maana mara nyingi sana vitu vya umeme ninajua. Kwa hiyo kuna vitu kama wattage and consumption and load. Ushawahi kwenda kuona sehemu imefungwa mziki, kila ukipiga unakata, kila ukipiga umekata, kwa sababu load yake ni kubwa kuliko umeme ambao una supply. So hivi ni vitu ambavyo lazima watu wafundishwe. Na sound ili uelewe, hapa nitakuvunjia kwa ufupi. Sound kuna frequency kuu tatu. Kuna high, kuna mid na low. High ndo ule mchicha unaosikia. Alafu kuna mid. Mid mara nyingi sana ndo ambazo zinatoa sauti vocal zile unazozisikia ndo asilimia kubwa. Alafu kuna low. Low ndo sisi tunaita bass au ndo mkito ule unasikia. Na sikio ya binadamu ina uwezo wa kusikiza 20 hertz mpaka 20 kilohertz. Chini ya hapo haiwezi kusikia na zaidi ya hapo haiwezi kusikia. Sasa zile zote implementation yake na ufungaji wake ni tofauti. Mfano kama low end ni omnidirection, popote utakapoiweka itasambaa. Lakini mid and high zinahitaji line of sight, zinahitaji kwamba ziende direct kwa muhusika au mlengwa. Kukiwa kuna obstruction yoyote inapotea au ina degrade, inapoteza ubora wake. Kwa hiyo hata ufungaji wake ni tofauti, lakini hivi ndio unakuta vitu watu wengi ambao currently wanadeal na sound kwa vile hawajasomea, hawajui implementation yake. Ili tupeane sura kidogo tu ya kuelewa aina za speaker, kwa sababu wengi mnaweza mkasema speaker ni speaker. Moja ya aina za speakers ni near field au maarufu sisi tunaziita studio monitors. Ni speaker zile unakuta ma producers, ukiangalia ma producer studio utakuta ana speaker. Zile ni near field. Zile zimetengenezwa maalum, hazipigi mziki mbali, hazirushi mziki mbali. Alafu zinatoa a flat sound, kwamba sound inatoka pale ni halisia ili producer aweze kubalance vizuri. Na zile zimetengenezwa in such a way hata ukiwa karibu hazikuumizi masikio. Alafu kuna PA system ambayo ni public address. Hizi ndo mara nyingi sana utakuta ni speaker ambayo asilimia kubwa zinapiga, utasikia kuna top, nipe top tatu, nakuja na top mbili, nakuja top, wanamaanisha wao hizo ni frequency, au utasikia mid, nitakuja na mid tatu au nini, kwa maana kwamba ndo zile frequency ambazo tumeongelea. Inapiga high na mid. Na hizi ni medium throw au sound dispersion yake, utoaji wa sauti ni medium, haurushi mbali sana, lakini haurushi karibu kama near field. Setup yake pia inakuwa ni tofauti na studio monitors. Alafu aina nyingine ambayo inatumika ni line array, na hizi tushaziona sana kwenye concert, utakuta imewekwa juu. Zile ni long throw, zile zinarusha mziki mbali sana. Ndio maana unaweza kwa sehemu, let's say mtaa wa 4 wa 5 kuna sound imefungwa sehemu, let's say kama mimi naishi Mbezi kule Tanganyika Packers, unaweza kuta limefungwa shughuli ya kiinjili au mziki. Sisi mpaka mtaani tunakuwa tunasikia, japokuwa sio kama ukiwepo pale. Kwa hiyo hizi line array zinatakiwa kwanza zinafungwa juu, alafu kuna safe distance ambazo zinatakiwa iwepo kuanzia speaker iliyopo mpaka mtu wa kwanza ambaye yuko karibu. Sasa mimi nishai kushuhudia baadhi ya club imefungwa line array iko juu hapa, yaani ukikaa inakuumiza masikio. Na haya ni matatizo yote ni kwamba hakujawa kuna curriculum au hakujawa kuna kozi maalum ya sound system installation au sound system operators. Kwa hiyo kunatakiwa kuwe kuna kozi maalum. Na hizi speaker, kitu kingine ambacho wanatakiwa kujua, kuna kitu kinaitwa sound dispersion au in coverage yake ina cover vipi. Kuna vertical na kuna horizontal.
Sasa hapa tukiangalia, unaona hii hapa horizontal dispersion kwamba inapiga 60 degrees, na hizi zinatofautiana, kuna ambazo zinapiga 60, zingine zinapiga 80, zingine zinapiga mpaka 110, alafu kuna vertical dispersion inapiga 40 degrees. Kuna umuhimu sana wa hizi kozi kwa sababu mtu anapokuwa trained sound system installer au operator, anapokuja sehemu husika kwa ajili ya sound, anakuwa anaangalia katika jicho la kitaalamu kwamba hapa nikiweka speaker hii itakava kuanzia eneo fulani mpaka eneo fulani. Kwa hiyo baada ya mita kadhaa natakiwa niweke nyingine ili ikave eneo lilobakia. Alafu distance ya hapa hii inapiga mita kadhaa. Kuna kitu kinaitwa X and Y, sehemu ya karibu inayopiga haitakiwi kuzidi mara mbili ya sehemu ya mbali inayopiga. Ila hilo ni somo lingine au ni linadili zaidi na wataalamu wa sound. Kwa hiyo anajua hii speaker nikiweka hapa inaweza ikakava kwa mfano mita 10. So baada ya mita 10 natakiwa niweka speaker nyingine ikave kuanzia mita 10 mpaka. Sasa watu wanachokifanya, wewe weka tu top hapa top hapa. Hii unakuta inakava sehemu let's say hata mita 50. Matokeo yake ni kwamba ili ifikie kule mita 50 inabidi sauti iongezwe sana. Kwa hiyo watu walioko hapa karibu mita 10 mpaka 20, sauti inakuwa ni kubwa sana. Kwanza inawaumiza masikio, inakera, alafu sio njia sahihi pia ya kutumia hizi speaker. Kwa hiyo kunapokuwa kuna mtu ambaye amepewa kozi maalum ya kufunga sound na kuoperate hizi sound, atafanya installation na ataoperate katika njia sahihi. Night club zetu, kumbi zetu nyingi sana huwa ni bosi tu anaenda, hiyo bei gani? Hii bei gani? Hii 10,000, hii 20,000, nigeze 10,000. Nige hii, ananunua anapeleka, bila kujua kwamba anahitaji system ya aina gani. Alizochukua atazifunga mid range au atafunga full range. Alizochukua zina cover vipi? Distance yake ikoje? Ukumbi wake ukoje? Acoustic treatment yake ikoje? Soundproofing ikoje? Na vile vile anapofunga kama ni residential area, kukiwa kuna kozi kwamba iwapo ni business area unaruhusiwa kufunga sound ambayo inaweza ikafika kiwango fulani, dB fulani, lakini kama ni residential area inatakiwa isizidi kiwango fulani. Kukiwa kuna kozi maalum itapelekea kuondoa haya matatizo sana, noise pollution, matumizi mabaya, environmental. Vile vile mimi nimesomea umeme as I said. Mimi leo hii ukiniita nije nifanye electrical installation, nitakuja nitakagua, nitaangalia socket inatakiwa mita ngapi kutoka juu, taa za umeme zinatakiwa ziwe mita ngapi kutoka chini, waya wa umeme kama ni wa taa unatakiwa 1.5 mita, kama ni wa socket unatakiwa ni 2.5 mita, au kama ni kwa ajili ya oven au kitu ambacho ni kikubwa inakuwa ni 4 mm. Kuna zingine tunafunga series, kuna zingine tunafunga parallel, kuna zingine ambazo hazitakiwi ziwe zina muungano, unatakiwa uende direct. Kuna miniature circuit breaker, kuna distribution fuse box. Hivi vitu vyote nimesomea. Kwa hiyo ninapokuja kufanya implementation au kufunga installation ya sound naifanya kitaalamu. Sasa mtu ambaye atakaposomea hivi vitu na kukaa kuna hizi kozi, atafundishwa vizuri sana mpaka load ya mziki wake ni watts ngapi. Kwa hiyo ataenda kuangalia sehemu ninayofunga, je, inaweza kusupport hii? Mara nyingi sana mtu anapiga sehemu unashangaa mziki umeme unakata. Kila baada ya kadhaa mziki unakata. Au unaambiwa bana amplify inazidiwa. Unaweza kukuta hata mziki aliofunga kapunguza ohms zinazohitajika, au kafunga series au kafunga parallel imepunguza au imeongeza ohms, uwezo wa amplifier kupush umezidiwa. Na ushauri wangu wa DJ Smart, kwa kuna kozi wa sound system installation. Kama vile leo hii sehemu yote ya kibiashara au ya nyumbani ukitaka umeme unaenda unamtafuta qualified electrical installer. Vile vile unapotaka kufunga sound au unapotaka kukodi sound, anayetakiwa kuoperate awe ni qualified sound system installer and operator. Sasa moja ya faida hivi vitu ni kwamba, cha kwanza, sound engineer, sound system installer atakuja kwanza kuja kufanya survey ya sehemu husika. Kwa hiyo atafanya kazi kiuweledi. Cha pili, itatoa fursa mpya ya vijana ya kujiajiri. Watu wataenda, watasomea, watafanya kazi ya sound system kitaalamu. Kwa hiyo itakuwa ni fursa mpya ya ajira. Kingine, itadhibiti sound pollution. Itadhibiti usalama au madhara yanayotokana na matumizi mabovu ya sound system na ufungaji mbovu. Coverage ya speaker itawekwa kutokana na maeneo. Setup ya speaker itawekwa sehemu sahihi isiumize watu masikio, na sound itafungwa kutokana na mazingira halisi, kama ni residential area, kama ni public area, kama ni outdoor, kama ni indoor. Wafanyabiashara yetu watakuwa na mwongozo. Hawa ambao wana import sound system na vifaa vya mziki watakuwa na mwongozo kwamba nchi yetu sheria yake inahitaji vifaa aina fulani fulani fulani. Kwa hiyo wataleta hivi vifaa kutokana na mahitaji au sheria za nchi yetu. Vile vile italinda afya ya Watanzania ambao wanaenda sehemu zenye burudani, ambao wanatumia hii miziki. Vile vile itaondoa tatizo kubwa sana sehemu ambazo kuna noise pollution, na as we mentioned before, itakuwa ni eneo jipya na bora la vijana kujiajiri. So huu ni ushauri wa DJ Sma kwa wizara husika, Wizara ya Sanaa na Michezo, wanaodili na mazingira kina NEMC, BASATA, Wizara ya Afya, wakae pamoja waangalie ili jinsi gani wanaweza wakaangalia. Pia kuna afya ya DJ, kuna health and safety. Sisi wakati tunasomea umeme tulifundishwa mambo ya health and safety, nimefanya training ya health and safety. Unakuta DJ anapiga sehemu zaidi ya masaa 8 mpaka 10, sio salama kwa maviungo vyake. Kwa hiyo atakapokaa watatoa miongozo, watatoa kwamba DJ anatakiwa kama ni sehemu inafanya zaidi ya masaa, anatakiwa na ma DJ kadhaa, kila DJ apige masaa kadhaa, na vile vile kuhakikisha kwamba mazingira ya DJ au wahusika hawa pia ni salama. Once wakipewa leseni itakuwa ni kwamba ni watu ambao wanatambulika rasmi kiserikali. Kwa hiyo hata jinsi ya malipo na mifumo ya malipo itawasaidia sana. Watu wanasumbuliwa sana kwenye kulipa. Na hii ni kwa ufupi tu. I'm open muda wote wakinihitaji DJ Sma nitakaa nao, tutashauriana wenyewe kama mnaweza mkalifanyia kazi. At the end of the day, sisi nataka tupate mazingira sahihi. Fuse Tech Updates, it's your tech DJ Sma 255 hapa hapa SNS. Tukutane kwenye comment section, iwe ni Instagram, iwe ni YouTube. Till next time.